Mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika kipindi hiki cha Mulika Fursa. Mimi ni Shamimu Mlacha na tungali bado kanda ya kaskazini, tukiendelea kumulika fursa na uwekezaji wa shughuli mbalimbali katika ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania. Na hii leo tumepata fursa ya kutembelea ofisi za Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA hapa Arusha, kwa majukumu makuu matano kati yaliyo mengi, na kubwa ni kusimamia biashara ya viuatilifu kwa maana uingizaji na usambazaji. Na kabla kuyafahamu majukumu mengine ya msingi, kwanza tufahamu historia ya mamlaka hii ambayo hapo awali ilikuwa taasisi na sasa ni mamlaka kamili.
Historia ya mamlaka hii ya TPHPA inaanzia enzi za ukoloni, miaka ile ya 1945 baada ya vita kuu vya pili vya dunia. Wakati huo ukumbuke wazungu wa Kiingereza walikuja maeneo ya Afrika Mashariki, wakaanzisha kituo kidogo cha utafiti kule Uganda, kilikuwa kinajulikana kama SIRU, kwa maana ya Colonial Insecticide Research Unit. Kile kitengo kilianzishwa miaka hiyo kwa sababu katika ukanda wa tropic kulikuwa na shida kubwa sana ya magonjwa ya kitropic, hasa malaria na malale. Kumbuka kwamba magonjwa yale yalikuwa yanaathiri watu na wenzetu hawa weupe ilikuwa inawaathiri zaidi. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa kile kituo, ilipofika miaka ya 61 nchi za Afrika Mashariki, kwa maana Afrika Mashariki ile ya mwanzo kabisa ya Kenya, Uganda na Tanzania, wakaona kwamba ni vizuri wawe na vituo vya utafiti. Na wakati huo mojawapo ya vitu vinaongezeka ni kilimo, sasa kinaanza kuingia. Kwa hiyo kile kituo kikahamishwa kutoka Uganda kikaletwa Tanzania, sehemu za Tengeru. Kule Tengeru kikaanza kile kituo kukua, na wakati huo sasa viuatilifu kwa maana pesticides zinaingia kwa wingi zaidi, sio tu kwa ajili ya kuua mbu waenezao malaria au mbung'o waenezao malale, hapana. Ikaonekana pia kunahitajika sasa, wakati huo kuna kilimo cha kahawa, mazao hayo wazungu walikuwa wanalima sana maeneo ya kaskazini ya Arusha, Moshi, lakini na kule Bukoba na sehemu zingine, kwamba kunatakiwa viuatilifu kwa ajili ya tiba za magonjwa ya hii mimea. Na hata baadaye wakaintroduce kilimo cha pamba, wakaintroduce kilimo cha katani na mazao yale makubwa, korosho. Kwa hiyo akawa anahitaji viuatilifu. Kwa hiyo wakaona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha sasa, badala ya kuwa na unit wawe na kituo kikubwa zaidi. Kikaanzishwa kituo kilichokuwa kinaitwa East African Common Services. Sasa wakati huo hizi nchi zinapata uhuru, zile shughuli zikawekwa chini ya East African Community. East African Community ya mwanzo ilizaliwa miaka ya 64. Kwa hiyo zikawa zile shughuli zinafanyika kwa pamoja. Kile kituo kikahamishwa kutoka ile eneo lilikuwa kule Tengeru, kikahamishiwa Arusha sehemu za Ngaramtoni, ambapo ndio sasa hivi hapa makao makuu yapo. Kuja mwaka 1977, ile ilikuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya nchi hizi tatu, ikavunjika. Ilivyovunjika, kila nchi ikaonekana lazima ichukue shughuli zake zile zilizokuwa zinafanyika kwenye Common Services, East African Common Services, zikagaiwa. Kwa hiyo kwa Tanzania sasa ikaonekana lazima tuwe na kituo kinachotimiza ile azma ya zile shughuli, ikiwepo ni pamoja na kuandikisha viuatilifu, kuvisajili, lakini kuvithibiti na matumizi yake. Ilipofika baada ya kuvunjika Afrika Mashariki, ile awali ile ilikuwa ya Mwalimu Nyerere, hayati Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, hayati Jomo Kenyatta na Obote, ikaonekana kwamba sasa kila nchi ichukue shughuli zake. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1979 Tanzania ikaunda taasisi mpya ya kuchukua yale majukumu ambayo ilikuwa inajulikana kama Tropical Pesticide Research Institute, ambayo ni TPRI. Kwa hiyo ile swala la TPRI likaendelea mpaka ilipofika mwaka 97 Wizara ya Kilimo ikaona kwamba ni vizuri kuwa pia na swala kama la MPPO, kwa maana wanaita National Plant Protection Organization. Hii NPPO ilichukua section ya sheria ya TPRI ili kutimiza masuala ya afya ya mimea. Sasa ile shughuli iliendelea kwa muda, lakini ilipofika mwaka 2020 nchi ikaona kwamba ina majukumu mengine ya msingi zaidi ya kufanyika. Kwa hiyo hapo ndio ilipounganisha ilikuwa TPRI na section ya Wizara ya Kilimo ambayo ni PHS, ikaunda sheria mpya inayojulikana kama sheria ya afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Kutokana na sheria hii ikaunda mamlaka sasa hiyo ambayo inaitwa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu, inaitwa TPHPA. Kwa Kiingereza maana yake Tanzania Plant Health and Pesticide Authority.
Mulika Fursa ikataka kufahamu majukumu ya mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania.
La kwanza kabisa ni kusimamia biashara ya viuatilifu nchini, kwa maana kuanzia usajili wake, uingizaji wa hivyo viuatilifu, upimaji wa ubora kwa maana ya quality check, uuzaji wake na utumiaji wake kwa wakulima na watumiaji wengine wa pembejeo hii ya viuatilifu. Hilo lilikuwa ndio jukumu kubwa la msingi la kwanza. Ya pili ni usimamizi wa udhibiti wa uingizaji na usafirishaji wa mimea na bidhaa za mimea, kwamba mimea inapoingizwa nchini pamoja na product zake lazima kuna usimamizi wake. Jukumu lingine la tatu ni kuzuia kuingia na kuenea kwa wadudu hatarishi wa kilimo na hasa wale wa kikarantini. Maana yake nini? Unapoleta mimea hasa wanaita mimea ambayo ni ina uangalizi wa hali ya juu, kwa mfano vikonyo vya miwa, vikonyo vya mananasi, vikonyo vya mihogo, migomba kwa mfano. Kwa mara ya kwanza lazima iletwe kwenye mamlaka kuhakikiwa kwamba haijaja na wadudu wa kikarantini. Wadudu wa karantini maana yake wale ambao hawako ndani ya nchi na wanaweza waka-affect kilimo chetu. Maana yake kinyume chake ukiingiza wadudu ambao hawakuwepo hapa wataharibu kilimo chetu. Kwa hiyo tusingetaka tuone kilimo chetu, kwa mfano unaleta leo mihogo unaipanda, inakuja na ugonjwa ambao utaaffect mihogo yetu humu ndani. Kwa hiyo unaenda kuua kilimo cha mihogo. Leo ukiingiza miwa labda umeipata kutoka nchi za wenzetu za Asia ambao ndio wanalima sana miwa, ikaja na wadudu au magonjwa ambayo ni hatarishi, itaharibu miwa yetu. Kwa hiyo lazima ithibitiwe na mamlaka. Lakini jukumu lingine kubwa pia ni kusimamia afya ya mimea. Kuna swala tunaloliita sanitary and phytosanitary certification. Hii maana yake nini? Usafi wa mimea na afya ya mimea ni kwamba mimea yote inayoingia au kutoka katika nchi yetu kwenda nchi zingine lazima ihakikiwe kwamba haina magonjwa hatarishi, pia haijabeba wadudu hatarishi. Mfano mdogo tu, kwa mfano nataka kuuza mananasi kwenda nchi za nje au maembe, lazima tuangalia. Kwa mfano kuna wale inzi wa matunda tunaita kwa mfano Drosophila melanogaster. Je, hawa wanapatikana Tanzania? Na kule nchi inayoenda watataka wajue, je, hawa wadudu wapo kwa kiwango gani? Wanahatarishaje usalama wa maembe katika ile nchi inayoenda? Na la mwisho, jukumu lingine la msingi sana katika mamlaka ni kusimamia na kudhibiti matumizi endelevu ya nasaba za mimea, hasa mimea ile ya asili. Hapa kwetu tunayo Gene Bank, lakini pia tunayo kitengo kikubwa cha Herbarium ya Taifa ambapo kumbukumbu za mimea yote inayoota Tanzania zinatunzwa kuanzia sehemu zilizoota, uoto wake, upatikanaji wake kwa maana ya wingi wa upatikanaji, mtawanyiko wake kwa maana ya distribution. Hiyo pia ni jukumu kubwa ambalo linaangaliwa na mamlaka ya afya ya mimea. Sasa ili kutimiza hizi shughuli ambazo mamlaka imekasimiwa, Swala mojawapo kubwa sana lilikuwa ni kuandaa ithibati ya maabara za mamlaka. Kwa maana kwamba ili wewe kama mamlaka uweze kukidhi masoko ya kimataifa, kwa mfano masoko yana viwango vyake. Leo ukitaka kupeleka vitu kwenye soko la Ulaya, wanaita European Union, lazima kuna viwango vyao. Ukitaka kuuza mazao yako China, inaitwa soko la China, maana ni soko kubwa, lazima ukidhi matakwa yao. Siku tukienda kufufua masoko Marekani, wana requirements zao. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, swala la kwanza lazima uwe na maabara mahiri. Maabara hizo mahiri maana yake ni maabara iliyopewa ithibati. Sasa ithibati maana yake nini? Au kwa Kiingereza wanaita accredited laboratory. Accredited laboratory maana yake ni maabara ambayo kwanza imesajiliwa katika bodi zile za maabara za kimataifa. Kwa maabara yetu hii iliyoko kwenye mamlaka ya TPHPA ambayo zamani ilikuwa TPRI, tumeshapata ithibati ambayo ni ISO 17025. ISO ni International Standard Organization namba 17025 kwa ajili ya kupima na kuthibitisha viwango na ubora wa viuatilifu, lakini pia na mabaki ya viuatilifu katika mazao.
Mtazamaji, karibu tukajionee hatua za kufuata katika kusajili viuatilifu kabla kuingia nchini.
Pokea sample most sio kutoka kwa wateja mmoja mmoja, ila ni kutoka mpakani kule ambako zinaingilia, ambako zinaweza zikatoka Namanga, Horohoro, Holili, Mbeya, kuna Mwanza. Na sample inapokuja, anaenda kuchukua sample ni inspector. Inspector akileta sample anakuwa na form kama hii inaitwa sampling sheet, ambapo sample ikija, maelezo yote ya sample unakuta kwenye hii form kwamba ameleta sample ngapi, alifanya sampling lini, na mhusika wa sample zenyewe ni nani, vyote utavikuta hapa. Zinapofika hapa, tunakuwa na fomu tatu za kupokelea. Zikifika, unaregister kwanza sample kwenye kitabu kulingana na information zilizoko kwenye sampling sheet, kwamba iliingia lini, utaandika lab number, utaandika batch number, client ni nani na ina active gani. Na hisi kuhusu kwenye active mlielezewa kwamba labda inakuwa na cyper, sijui lambda, sijui kitu gani hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza kuregister, utakuja kujaza hizi form tatu kwa ajili ya laboratory process, ambako tunakuwa na hii form acknowledgement kwamba tuna acknowledge kwamba tumepokea sample yako. Kwa taarifa zote tutajaza hapa za sample, mimi ninayepokea client, alafu hapa chini tutasaini nani alileta sample. Tunachukulia kwa mfano umechukua we sample, tutaandika alafu utasaini hapa kwamba mimi nitabaki na kopi moja, wewe utaondoka na kopi yako moja, ili ku prove kwamba ulikusanya sample na kopi yako hii hapa. Then tutakuja kuna fomu ya pili na yenyewe inahusika kwenye sample submission. Huku tutajaza kwamba lab number, nani alileta, tunafanya nini humo ndani, yani unaangalia nini kwenye hiyo sample iliyokuja. Tutajaza kwenye hii fomu hapa. Alafu hii contract review ni kwa ajili ya analysis, kwamba nilipokea lini, nani alipokea, tarehe ngapi. Alafu hapa wataanza kujaza nani alifanya, certificate ilitoka lini na lini certificate ilienda kwa mteja. Tunafanya hivyo kwa ajili ya documentation, yani tuseme ni documentation ili kuwa na reference kwamba ulichukua sample kwa mteja, je, ilifanywa na kutrack sample iliingia mpaka saizi iko wapi, iko maabara mmefanya au iko kwenye process au certificate ilitoka. Maana kama certificate ilitoka, ukifika huko utakuja kuona certificate ilitoka, mteja alitumiwa kwa, yani alitumiwa kwa namna gani, kwa email au alikuja kuchukua physically, utakuta taarifa zote ziko.
Baada ya sample kupokelewa, then inakuwa distributed to a specific analyst kulingana na task aliyopewa, na most of the time sample inakuja ikiwa na this form ikionyesha kwamba unatakiwa ufanye sample ya aina fulani ikiwa katika condition hizi hapa. Then ni kazi ya analyst kuisoma sample na kujua kwamba hii inatakiwa ifanyikaje. Na hatua ya kwanza kabisa ya analyst yoyote ni lazima aje kufanya kupima sampuli. Na here is the place ambapo tunapima sample zetu kwa kutumia mizani. Na tuna several vifaa ambavyo tunavitumia kama hizi tunaita volumetric flask kwa ajili ya kupima.
Kwa hiyo na hizi some kind of tips na hizi pipettes then ambazo tunazitumia katika mahali hapa. Ukiwa mahali hapa kuna vitu vya kumaintain, lazima uhakikishe kwamba vitu vingine viko wote viko sawa ili kuweza accurate weighing ya hili eneo. It's a very sensitive area kama tunavyoona kwamba tunakaza some vitu wavelengths whatever, vitu kama hivyo. Lakini pia kila analyst anakuja kwenye hili eneo lazima aregister au asajili kwamba tarehe fulani at that particular time nilikuja kufanya kipimo mahali hapa cha kitu fulani.
Na yapi hufanyika katika maabara na mashine hizi?
Hapa tulipo ni kwenye maabara ya kupima ubora wa viuatilifu, kwa maana kwamba viuatilifu katika hatua nzima huwa vinasajiliwa, lakini vikisajiliwa vinaagizwa na wafanyabiashara, vinaletwa nchini, na ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata viuatilifu vilivyo bora, ni katika kanuni zetu inawalazimu lazima tufike kuchukua sampuli za viuatilifu na kuvileta kwenye maabara zetu. Lengo ni kuvipima ubora, kwa maana ya quality check. Ili kiuatilifu kiwe bora, lazima kikienda shambani kiweze kuleta matokeo yaliyotarajiwa. Kiuatilifu kizuri kwa kawaida, kama ni cha kuua wadudu, kinatakiwa kiue wadudu asilimia kuanzia 95 na kuendelea. Vinginevyo haina maana sasa ukatumia kiuatilifu kwa mfano katika kuua wadudu na wakabaki. Katika maabara hii tuliyopo sasa hivi tuna aina ya mashine ambayo inaitwa HPLC. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa High Performance Liquid Chromatography. Kazi yake hii mashine ni kupima ubora wa viuatilifu, na hususa katika maabara hii tunapima viuatilifu hasa vya kuua magugu, tunaita viuagugu kwa maana herbicides. Sasa herbicides nyingi huwa zinapimwa katika mashine ambayo tunasema inatumia temperature ndogo. Sasa hii hapa mbele yenu ni aina hiyo ya mashine. Mashine hii teknolojia yake ni Agilent, na tuna mashine ambayo inatumia teknolojia ya Thermo Fisher. Hii mashine kazi yake ni kupima sasa kiwango cha masalia ya viuatilifu katika zao husika. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumeshatengeneza hizo manyo kwa ajili ya cooperate. Kwa hiyo tunapoleta zao kama hilo, aidha ni parachichi au ni maua, na method ya kuprepare, lakini mwisho wa siku zile sampuli tunaziweka kwenye hii mashine. Tunaweka kwenye hii mashine. Naona humu tuna hizi. Kwa hiyo sampuli yako unaweka hapa, itaingizwa kwenye mashine, inapimwa. Hizi unavyoziona hizi hapa tunaziita carrier liquids, carrier kama vile tuna ethanol, tunaona kuna methanol ziko hapa. Kwa hiyo hizi sasa ndio zitasafirisha ile sampuli, inapita kwenye huu mtambo. Kwa hiyo hii mashine ni muhimu sana na inasaidia ili unaposafirisha ile zao lako nchi isipate kitu tunaita notification. Notification maana yake ukiwa unapata notification kwenye mazao yako, maana yake wewe una ile zao litakuwa na tatizo, na huwa hatupendi, kwa sababu kama ukipata notification katika zao lile lile, labda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, matokeo yake mnaweza mkakatazwa msiuze ile zao. Kwa hiyo kwa nchi ni hasara na ni kosa. Ndio maana sasa serikali kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aliona umuhimu wa kutoa fedha ya maendeleo. Hii mashine thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 1.7 na ni ya kisasa kweli kweli. Na kwa hapa Tanzania hii mashine iko hapa tu katika maabara yetu. Kwa hiyo ni ya kisasa sana, na hii pia iliweza kushawishi katika ile process ya ithibati, accreditation, kupata accreditation, kwa sababu inaonekana sasa mko kwenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tukipima mazao, tukitoa cheti, kwa sababu kweli imepimwa Na mashine ambazo wanaita ni state of art technology, yani teknolojia ya kisasa kabisa. Hii ni yani hii inaenda na teknolojia ya sasa duniani, sio Tanzania, duniani. Kwa hiyo mnapopima hakuna mtu atakayeuliza maswali kwa sababu majibu yapo, na mara nyingi unapoandika zile ripoti lazima ueleze pia kwamba ulitumia methodi gani, ulipima kwenye labu gani na mashine hizi, kwa sababu imeshafanywa ithibati, rekodi zetu ziko kule kwa wenzetu. Kwa hiyo maabara yetu ni katika maabara zinazotambulika duniani.
Katika yale majukumu ya msingi aliyoeleza kaimu mkurugenzi ni pamoja na utoaji wa mafunzo kwa wafanyabiashara wa viuatilifu. Yapi hufundishwa katika mafunzo hayo?
Mafunzo haya tunayatoa kwa makundi tofauti tofauti. Kuna makundi ya wafanyabiashara ya viuatilifu na hawa ni wengi zaidi wanaohitaji mafunzo haya kwa sababu ni hitaji la kisheria kwamba kabla mtu hajaanza kufanya biashara ya viuatilifu ni lazima awe na ufahamu na utambuzi wa viuatilifu vyenyewe na taratibu ambazo zinatumika kudhibiti viuatilifu. Lakini kundi la pili ni maafisa ugani. Maafisa ugani ni wako kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa wakulima kwenye maeneo yao. Sasa hawa nao tunawajengea uwezo huo ili wakazitoe hizo elimu kwa wakulima ili viuatilifu viweze kutumika angalau kwa usahihi na kwa usalama. Lakini kundi lingine ni kundi la wakulima wenyewe. Hawa tunawajengea uwezo ili waweze kuchagua viuatilifu ambavyo ni sahihi, lakini wapate mbinu mbalimbali za namna ya kupulizia au kunyunyizia viuatilifu na kufanya timing au kufanya mvizio wakati gani waweze kupulizia, maana mkulima ndiye anakuwa shambani, ndiye anajua visumbufu viko kwenye hatua gani ya ukuaji. Na hii ni utaratibu tu kwamba ili uweze kutoa udhibiti ulio sahihi ni lazima uvizie hatua fulani ya ukuaji wa kisumbufu. Kuna hatua fulani ikifika kisumbufu, hata ungetumia viuatilifu namna gani unaweza usipate matokeo. Lakini kwa sababu wakulima wako kila siku shambani wanaona namna visumbufu vinavyoshambulia mazao yao na hatua zile za ukuaji, kwa hiyo wakipata ule uelewa, basi ni rahisi kwa wao kutafuta tiba au kutafuta viuatilifu mahali ambako vinapatikana. Kwa hiyo wakulima tunawajengea uwezo ili waweze kwa kweli kufanya udhibiti ulio bora na hatimaye kuweza kuleta tija kwenye maeneo yao au kwenye mashamba yao. Lakini zaidi sana pia tunawawezesha watu ambao wanafanya udhibiti wa visumbufu maeneo mbalimbali. Wapo ambao wanafika kwenye maeneo ya maofisi, maghala ya chakula, mashule, wanafanya udhibiti wa visumbufu mbalimbali. Huko kwenye mashule, kwenye maghala, kwenye maeneo mengine unaweza kuona kuna aina fulani ya visumbufu vinaharibu au vinaleta usumbufu huko. Kwa hiyo hawa nao tunawajengea uwezo ili waweze kwa kweli kutoa udhibiti ulio sahihi.
Na mafunzo haya yametupa muono mkubwa sana, kwa sababu kule kuna vitu, kuna wakulima, kuna wauza pembejeo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa sasa hivi, kwa sababu tumeshajua kama viatilifu, kuna viatilifu ambavyo feki, watu hawajasajiliwa, havina lebo, vimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo tuko tayari kwa sasa kwa kusaidiana na wakulima yani kutokomeza hivi viuatilifu feki.
Umuhimu wa mafunzo haya, nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza nimejua matumizi sahihi ya viuatilifu hivi tunavyoenda kuvitumia kwenye mazao yetu. Pia nimejua viuatilifu hivi vilivyosajiliwa, ni aina gani ya viuatilifu vimesajiliwa, kuvitambua, namna ya kuvitambua hivyo viuatilifu vilivyosajiliwa, na pia nimejifunza njia sahihi za utumiaji kama vile kujikinga, mavazi mazuri unavyoenda kufanya unyunyizaji kwenye mazao.
Moja kati ya kitengo kilichopo katika mamlaka hii ni pamoja na kitengo cha kutunza mbegu za asili.
Kitengo kilianzishwa mwaka 1991 kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba kinakusanya na kinahifadhi nasaba zote za mimea ambazo zinapatikana hapa nchini ili kuzikinga dhidi ya kupotea, lakini pia kuziwezesha ili ziweze kutumika kwenye maendeleo ya kilimo kwa wakulima, watafiti pamoja na wadau wengine ambao wanashughulika na mambo ya nasaba za mimea.
Katika hiki kitengo mpaka sasa tumekusanya sampuli karibu 9,000 za aina mbalimbali za mimea. Katika hizo zikiwemo mazao ambayo yanalimwa shambani, na katika mazao ambayo yanalimwa hasa hasa tumejikita katika kuhifadhi zile mbegu za asili au mbegu za wakulima ambazo zinapatikana kwa wakulima wenyewe, sio hizi ambazo zimeboreshwa, zile za asili za wakulima. Lakini pia tuna aina nyingine ya mbegu ambazo ni jamii pori ya hizi mbegu ambazo zinalimwa. Yaani tukumbuke kwamba kihistoria binadamu mwanzoni alikuwa halimi. Kwa hiyo unakuta kwamba kilimo kilianza kwanza kabisa kwa kuokota matunda porini, baadaye sasa katika ustaarabu ulipokuja ndipo binadamu sasa alipoanza kulima. Ina maana kwamba hizi mbegu zote ambazo zinalimwa sasa hivi mwanzo kabisa zilikusanywa kutoka porini, zikaja kwa wakulima, wakulima wakaziendeleza. Baada ya wakulima kuziendeleza, baadaye watafiti nao wakaja katika kizazi cha tatu sasa wakazichukua kwa wakulima na kwenda kuziendeleza. Ina maana kwamba mpaka sasa hivi porini bado jamii pori ya haya mazao ambayo tunayalima bado zinapatikana kule porini, na hizo mbegu huwa tunazikusanya pia kuzihifadhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sio matumizi ya moja kwa moja, isipokuwa ni matumizi ya kitafiti, kwa sababu hizo mbegu za porini ndio zina vijinasaba vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo katika mbegu ukilinganisha na hizi ambazo zimeboreshwa. Lakini aina ya tatu ya mbegu ambazo tunazihifadhi ni mbegu za mimea mbalimbali ya porini ambayo aidha inakuwa na matumizi kwa binadamu, lakini kama haina matumizi, lakini ni mimea ambayo inapatikana hapa nchini, haipatikani sehemu nyingine yoyote, lakini ipo katika hatari ya kutoweka. Kwa hiyo hizo ndio aina za mbegu ambazo tunazo hapa. Na kuhusu sasa upatikanaji, sisi tukishazikusanya, tukishazitayarisha, tukishaziweka kwenye uhifadhi, bado tunatenga kiasi fulani cha mbegu ambazo hizo sasa mdau yoyote yule ambaye anakuja hapa kwetu, awe ni mkulima, awe ni mtafiti, awe ni mwananchi wa aina yote, akija hapa akisema kwamba mimi ninahitaji mbegu ya aina fulani ambayo mliikusanya kwa ajili ya matumizi yangu, basi sisi huwa tunatoa kile kiwango ambacho tumekitenga kwa ajili ya kugawa kwa ajili ya matumizi, tunampatia bure. Kwa mbegu za kilimo kuna mbegu za mahindi, kuna mbegu za maharage, kuna mbegu za mtama, kuna mbegu za ufuta, kuna mbegu za uwele, kuna mbegu za ulezi, kuna mbegu za maboga, kuna mbegu za kunde na aina nyingine michicha. Yaani kuna aina zote za mazao ambayo yanapatikana hapa Tanzania. Ukija hapa unayapata. Okay, kama nilivyosema kwamba tunakusanya mbegu tunazihifadhi hapa, lakini lengo letu sio kwamba hizi mbegu zikae hapa kama makumbusho. Lengo letu kuu hasa ni kuhakikisha kwamba hizi mbegu zinakwenda kwa wakulima na wakulima wanazitumia, watafiti wanazitumia kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ya kilimo. Sasa fursa moja iliyopo kwa wananchi ni wananchi kutembelea hapa na wanakuja kuchukua mbegu, wanakwenda kuzipanda na wanakwenda kuzitumia. Lakini pia fursa nyingine ambayo ipo ni kwamba huwa tunashirikiana sasa na wananchi wenyewe ili kuhakikisha kwamba hizi mbegu wananchi wenyewe wanashiriki katika kuzikusanya na kuzihifadhi na kuzitumia. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi kuanzisha na benki za mbegu za jamii, ambako sasa kule wananchi wenyewe wanashiriki katika kukusanya zile mbegu na wanaziandaa. Baada ya hapo wanazihifadhi katika mbegu za jamii zao, na pia wameandaa utaratibu ambapo sasa zile mbegu pamoja na kwamba zinakaa kwenye hizo benki za jamii za mbegu, lakini pia zinazalishwa ili kuziongeza, na zikishaongezeka sasa wanazigawa kwa wananchi ambao wanahitaji, aidha kwa kubadilishana au la wanaziuza pia ili waweze kupata kipato.
Kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, kumekuwa na hatari ya baadhi ya mimea kupotea. Kwa kuliona hilo, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania inacho kitengo cha bioanuwai, yani Botanic Garden.
Katika kitengo hiki tuna hifadhi sampuli zote za bioanuwai ya mimea ya Tanzania. Kuna chache ambazo sio za Tanzania, lakini lengo letu kubwa ni kuorodhesha mimea yote ya Tanzania kwa kuchukua sampuli na kuzikausha na kuzihifadhi ikiwa na taarifa zote zinazoambatana na mmea husika na mahali ulikotokea. Lengo kubwa ni kujua kwamba ni maeneo gani mimea ipo kwa wingi na ni aina gani, Na tunakuwa na taarifa pia kwamba inatumika kwa ajili gani. Kuna mimea dawa ambayo inatumika sana, na hiyo inasababisha mimea mingine kutumika zaidi kuliko nyingine. Katika kufanya suala la kuorodhesha mimea yote ya Tanzania, tunakuwa na taarifa za mimea inayopotea. Inapotea kwa sababu ya matumizi ya ardhi au uoto wa asili unaosababishwa na pengine ongezeko la watu au maendeleo. Kwa kuna mimea inapotea kwa sababu ya hizo shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo tunakuwa na hizo taarifa ambazo zinatusaidia kushauri maeneo fulani yahifadhiwe ili mimea muhimu isipotee. Lakini pia katika kuhifadhi sampuli za mimea tunakuwa na rejea ya baadaye kwa vizazi vijavyo, kwamba hata kama mmea utakuwa umepotea kwa shughuli hizo za kibinadamu, hapa tunakuwa na sampuli na taarifa za mmea huo, inakuwa imehifadhiwa kwa vizazi hadi vizazi. Kwa mfano hapa tuna sampuli za miaka 1800 na kitu, inahifadhiwa vizuri na inatunzika vizuri sana. Itasaidia pia kwa wanafunzi wanaofanya utafiti wa mimea, hawahitaji tena kwenda maporini kujua mimea fulani inapatikana wapi na ikoje. Wanafunzi wanaweza wakafanya utafiti wao hapa, wanafunzi wa chuo kikuu wanaweza wakafanya utafiti wao wa mimea hapa, wakajua mtawanyiko au diversity au bioanuwai ya mimea ya Tanzania kwa kutumia hifadhi hii. Kwa kuwa na taarifa za mimea pia tunatoa ushauri kwa serikali kufanya uhifadhi wa maeneo fulani. Ili eneo linahifadhiwa tu kwa sababu kuna mimea ambayo ni mimea dawa au ni mimea ambayo haipatikani sehemu nyingine yoyote duniani isipokuwa Tanzania. Tanzania tuna mimea kama 1000 spishi 1400 ambayo haipatikani sehemu yoyote duniani, na hiyo mimea imetawanyika humu nchini. Kwa hiyo tunafikia hiyo mimea na kuchukua sampuli kuzihifadhi. Mimea ambayo ni adimu kabisa, hiyo sasa ambayo haipatikani sehemu nyingine yote duniani, nyingi ziko kwenye hatari ya kupotea, kwa sababu maanake ni kwamba namna inavyojizalisha ni ule rate yake ya kujizalisha inakuwa ndogo, kwa hiyo inakuwa kwenye hatari fulani ya kupotea. Na tunachokifanya sasa ni kuhifadhi sampuli, lakini pia tumeanzisha program ya kuotesha ile mimea ambayo inapatikana tu Tanzania. Kwa hiyo tunaweka kwenye botanical garden, tunachukua, tunaziotesha, tunazihifadhi zikiwa hai kwa ajili ya kuziokoa zisipotee, lakini pia kupata rejea na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo. Tumeanzisha pia program ya kuhifadhi mimea dawa kwenye bustani. Kwa hiyo tunachukua, tunaotesha, tunachukua kule ziliko porini, tunaziotesha ili ziendelee kuwepo kwa ajili ya rejea, lakini kwa ajili ya matumizi. Ikitokea hata imepotea kule porini, tunakuwa nayo kwenye bustani ya mimea. Kwa hiyo hizo ndizo program zetu. Tunapokea watu pia ambao wanahitaji kujua majina ya mimea, kwa sababu mimea mingine inaweza ikawa ina matumizi makubwa, lakini majina, watu wanajua majina ya kienyeji. Lakini ukitaka rejea nzuri, tunakuwa na majina ya kisayansi ambayo inatambulika duniani kote. Yale majina yanasaidia katika utafiti na inasaidia pia mmea kujulikana nje ya Tanzania. Kama ni mmea dawa, inasaidia pia kujua huu mmea dawa unatumikaje sehemu zingine. Kama ni mmea ambao uko na nchi zingine unatumikaje sehemu zingine, na hapa Tanzania unatumikaje. Lazima tuwe na tuna hayo majina ya kisayansi ambayo tunabatiza mimea hapa kulingana na taratibu za kimataifa zilizopo. Hapa juzi hapa magonjwa ya upumuaji yalipozidi, watu wengi wamekuja na mimea, wanataka kujua majina, wanataka kujua inatumikaje. Hiyo ilisaidia sana, hichi kitengo kilisaidia sana watu wengi, ili wasiende tu kutumia mimea ambayo ni sumu. Mtu anaambiwa huu mmea tumia, unasaidia kikohozi, unasaidia mafua, lakini sisi tulifanya kazi ya kuwaonyesha kwamba kweli huu mmea ndio wenyewe ulioambiwa, au huu ni mmea sumu au ni mmea dawa.
Ni kwa namna gani mimea kabla ya kuingia nchini huweza kufanyiwa uchunguzi ili isiwe na visumbufu katika nchi ama nje ya nchi?
Tunahusika hasa na kuhakikisha kwamba mimea yote Na products zote za mimea zinazoingia ama kutoka nje ya Tanzania zinakuwa hazina wadudu wala magonjwa hatarishi kwa nchi yetu ama kule bidhaa zinakoenda. Kwa ujumla ni kwamba tunahakikisha kwamba nchi yetu haiwezi kuingiziwa pest, tunaita pest ama visumbufu vya mazao au vya bidhaa za yale mazao kutoka nje ama sisi kutoa kupeleka nje. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunahakikisha kwamba biashara zote zinazohusiana na mimea ama mazao ya mimea ziko safi, hazina wadudu waharibifu wala hazina magonjwa, hasa yale ambayo tunasema ni quarantine pest. Quarantine pest ni wale ambao wakiingia madhara yake ni makubwa na namna ya kuya control ni ngumu. Kwa hiyo kwa vile sisi tunahusika sasa na kuregulate ama kuhakikisha bidhaa zinazoenda masokoni kule ziko safi, tunakuwa na mikataba ya nchi mbalimbali wanaotaka bidhaa za Tanzania. Kwa hiyo tunahakikisha kwa mfano kama kuna nchi wanahitaji maparachichi, maparachichi yanatakiwa yaende yakiwa katika hali gani? Kuna wadudu gani nchi hiyo haitaki waingie kule kwao? Ama sisi Tanzania kuna mtu anataka let's say kununua mbegu fulani kutoka nchi fulani, aidha kwa sababu za utafiti ama za uzalishaji. Ni lazima sisi tujiridhishe kwamba ile mbegu itakayoingia nchini haina ugonjwa wala kiumbe mharibifu atakayekuja kusambaa kwenye nchi yetu na kutuletea sisi madhara.
Majukumu makubwa ambayo tunafanya katika ofisi hii ni pamoja na kuzuia, kwa maana kudhibiti kuingizwa na kusambaa kwa visumbufu vya kikarantini. Tunapozungumzia visumbufu vya karantini, tunamaanisha wanakuwa ni wadudu au magonjwa ambayo aidha tunayo au hatuna. Lakini kwa yale ambayo tunayo, hivyo visumbufu ambavyo tunavyo vinakuwa officially controlled, ambavyo viko tayari controlled humu ndani ya nchi. Kwa hiyo tunavizuia visisambae, lakini vile ambavyo hatuna viko nje ya nchi tusiweze kupewa. Hilo ni jukumu kubwa. Sasa katika kutekeleza hilo jukumu tunazo program mbalimbali na hatua mbalimbali ambazo tunazifanya ili kuhakikisha lengo hilo linatimia. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba katika kila mmea au mazao ya mimea ambayo yanaingizwa nchini au kutolewa nje ya nchi yanapitika katika utaratibu maalum, ambapo utaratibu unahusisha kwanza kutoa kibali, na katika kutoa kibali kuna mchakato wake kwamba hiki kibali kinakuwa ni kibali cha kuingiza hayo mazao ya mimea, lakini kwa mtu anayetaka asafirishe nje tunampa hati ya usafi wa mimea, tunaita phytosanitary certificate.
Na hapa kaimu mkurugenzi anaelezea fursa zilizopo.
Fursa kubwa ambazo tunazo kwenye mamlaka yetu, mojawapo huwa ni kutoa elimu kwa watu wanaotaka kufungua biashara za viuatilifu, kwamba wewe ukiwa ni mjasiriamali na unataka kufanya biashara ya viuatilifu, ni sharti ufike kwenye mamlaka. Lakini kwa sasa hivi tunatoa elimu, lakini kwa ajili ya vibali vya kufungua tunao mfumo. Tumeshatengeneza mfumo wa kidijitali unaojulikana kama ATMIS, maana yake ni Agricultural Trade Management Systems, ambao unapata vibali online. Ukiwa ofisini kwako pale, wewe uko si Mbeya, unataka kusajili biashara yako, wewe unaingia tu kwenye mfumo, ule mfumo utakuelekeza. Huu mfumo umetengenezwa na mamlaka tukishirikiana na Wizara ya Kilimo, na unatumika kwenye baadhi ya taasisi za Wizara ya Kilimo, lakini sisi tulikuwa ndio pioneer wa mwanzo kabisa. Tumeweza kukidhi matakwa mazuri na mfumo unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukitaka kupata vibali vya kuendesha biashara yako ya viuatilifu, sio lazima ufike physically kwenye mamlaka Arusha, hapana, unaweza uka-apply online. Hiyo ni fursa moja wapo. Lakini fursa nyingine ni haya mazao mapya ambayo mamlaka ikishirikiana na Wizara ya Kilimo tumeyafungua. Kwa mfano soko la parachichi. Kilimo cha parachichi ni kilimo kinalipa sana. Kwa hiyo mimi ningeshauri hata vijana wenzangu wakaungana vikundi, wakaanzisha blocks, farming blocks za zao kama parachichi.
ambalo sasa wizara imeshatengeneza miundombinu. Tunayo maabara ya kisasa ya kupima, lakini tunaenda pia kutengeneza warehouse kwenye maeneo yale, kwa mfano viwanja vya ndege, kutengeneza miundombinu maalum, kwa mfano cold rooms kwa ajili ya kuhifadhi yale mazao kabla hayajaondoka. Na hilo ni lengo kubwa sana, na waziri wetu wa kilimo hilo kwa kweli Mheshimiwa Bashe amelivalia njuga kabisa, na tunaenda kuweza kwa sababu nia tunayo na uwezo na utaalamu tunao. Fursa nyingine kubwa ni katika kilimo cha mboga mboga. Kilimo cha horticulture ni fursa kubwa. Na ukumbuke mazao ya horticulture, wanaita mazao ya bustani, ni mazao yanayokomaa muda mfupi, sio kama mazao yale ya muda mrefu. Ha? Mazao ya horticulture ukiotesha kwa mfano pilipili zina soko. Tuna soko pia sasa hivi tukishirikiana na organization kama TAHA limefunguliwa la tangawizi. Unapanda muda mfupi, zinakomaa, zina soko. Na procedure namna ya kwenda kuexport, ukija kwenye mamlaka utaelezwa. Tunapenda tutoe shukrani kubwa sana kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuwezesha kutoa fedha ya maendeleo ya kutosha ambayo katika mwaka wa fedha uliopita taasisi yetu tuliweza kupatiwa zaidi ya shilingi bilioni 1.1 ambayo ilikuwa rasmi kwa ajili ya shughuli za ithibati ya maabara na ambazo tulizitumia sasa kununulia mashine hiyo ya LCMS ambayo ni mahiri sana katika kupima haya mazao tunaenda kufikiria kusafirisha, lakini pia na kutuwezesha katika bajeti yetu ya ndani kuweza kutumia hela zile kwa ajili ya shughuli za maendeleo, kama hivyo tulivyoweza kukarabati maabara zetu, kununua baadhi ya mashine na vifaa na kuelimisha wataalamu wetu. Lakini pia tushukuru sana Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa waziri wetu Hussein Bashe na naibu wake Anthony Mavunde, Mheshimiwa Katibu Mkuu Andrew Masawe, naibu wake Profesa Tumbo Siza, kwa kuwa anatupa mwelekeo kila wakati katika masuala hayo tulikuwa tunayatimiza. Wizara ya Fedha na Mipango pia kwa kutuwezesha, kwa sababu fedha hizi zinatolewa na hazina na ziweze kuja kwa muda wake tukaweza kununua vifaa. Lakini pia nishukuru sana serikali ya mkoa wa Arusha chini ya kiongozi wake mahiri Mheshimiwa John Mongella. Kwa kweli amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa sana kwenye taasisi yetu. Hata siku za karibuni alifika hapa, tulikuwa na semina na aliweza kuhudhuria na alitupa changamoto nyingi ambazo tunaweza tukiziaddress, nafikiri tutaenda kufanya vizuri zaidi. Lakini pia tunatoa shukrani kwa taasisi zingine tunazofanya nazo kazi kwa karibu. Kwa mfano taasisi ya Mwanakemia Mkuu, Baraza la Mazingira la Taifa NEMC, wenzetu TBS ambao nao wana control viwango, walitusaidia sana wakati tunafanya accreditation ya maabara zetu. TMDA ambao ni wanahusika pia na usajili na udhibiti wa madawa, wenzetu wa TOSCI kwenye upande wa mbegu, TARI ambao ni watafiti wenzetu, lakini zaidi na TAHA. TAHA ni apex ya horticulture ambayo tumeshirikiana nao kwa karibu sana.
Mtazamaji, ndivyo tunavyokamilisha kumulika fursa na shughuli mbalimbali na uwekezaji uliofanywa na serikali katika mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, yani TPHPA iliyopo hapa Arusha. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.